Hii game ni ndefu sana tokea mwaka 2015 mpaka sasa 2025. JR Junior, mnyama mkali sana kutangaza vipindi vya burudani nchini Tanzania, amesikika mara kadhaa kwenye moja ya redio kadhaa nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi ni ile East Africa Radio IPP Media. E bana, unyama kama ndugu yangu, unajua mwanzoni wakati nasikiliza unavyotangaza, mimi nilikuwa niko Moshi nasoma, nasikiliza unavyowasha moto kwenye Planet Bongo, na kuna kipindi kile kipindi kilikuwa kinaruka kwenye saa 5 mpaka saa 7 Jumamosi, alafu mkaja kuhamia Jumatatu, hapo inaruka kuanzia saa 7 mpaka saa 10, lakini nilikuwa najua unachana.
Au nyama mzuka. Eh? Ndio. Eh, ndio. Ndio. Of course yeah, mimi nachana, hujakosea, umepatia, mimi nachana. Of course yeah, mimi nachana na Jumamosi tulikuwa ni saa 4 mpaka saa 6.
Baada ya pale inapigwa ile Strictly Kenya sasa.
Strictly Kenyan, alafu inakuja Uganda Central. Ushaelewa, 6 mpaka 8, 8 mpaka 10, Jumamosi yetu hiyo.
Okay.
Ya moto, Planet Bongo, tunaingia Kenya, tunaingia Uganda. Umekumbuka vizuri sana.
Vizuri sana. Ile combination yako ya wewe na Dula ilisababishwa na Gideon yeye mwenyewe au tu ilitokea tu for nothing, yani mkawa mna join pamoja na mnatoa kitu fulani hivi cha kipekee?
Ujue Dula bana. Dula ni katika mabrother ambao washikaji zangu sana. Yule ni family friend, ni zaidi ya watu wanavyofikiria. Yule ni rafiki yangu wa kifamilia, kwa maana huwa tuna share vitu vingi sana nje ya hiki ambacho tunakifanya. Lakini mimi wakati naingia East Africa, ndo nimeshaingia East Africa, nimeelekezwa nikafanye Planet Bongo. Moja katika masiku nimefanya demo nikaiacha. Yaani kwa maana kwamba nadhani alikuja Stereo, nikafanya demo na Stereo nikaiacha. Nikawa ile demo sina hata mpango nayo. Kwa maana nimesha rekodi vipindi, nimemkabidhi Grayson akate, tutakuwa tunachukua clip tuzipeleke. Kwa sababu mimi naanza kutengenezwa kwanza kama production assistant wa Grayson before sijaenda kutangaza hewani. Kwa nimeshafanya ile na nini, nimeachana nayo. Dula akaja akaisikia. Katika watu walioisikia ile demo alikuwa ni Dula. Nakumbuka Boss Nasa alimsikilizisha, anapita akamsikilizisha na Dula. Alivyoisikiza Dula akanambia, "Da mwanangu, mimi nimeingia production." Akanambia, "Boy, hii demo ndio umeifanya wewe?" Nikamwambia, "Eh." Safi sana. Unajua wewe una utanga. Hiyo ni uniqueness, yani hauna udar es Salaam au sound kama mtu wa hapa, unaonekana kabisa ni mtu umetoka sehemu nyingine. Kwa hiyo unakuja ku add value kwenye hiki ambacho sisi tunakifanya. Kwa hiyo Dula mimi naye tulikutana kwanza, mimi nilikuwa ni shabiki yake before sijaenda East Africa, lakini yeye aliponisikiliza naye akawa shabiki yangu. Tukawa ni watu ambao tunapendana. Yani yeye anapenda kunisikia mimi nikitangaza, mimi napenda kumsikia yeye akitangaza. Kwa hiyo ilitokana na hiyo, yani kila mtu kumkubali mwenzake. Of course yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nasema napenda rap juu ya
Sasa nasema naiweka rap juu ya map, niki drop never stop, na nafanya makeke kwa hip hop.
hip hop.
Yeah.
Hiyo sasa ndio kwenye dakika 10 za maangamizi. Sasa mtu sasa ameshachana, sasa ndo unashindilia say yeah.
Yeah, ilikuwa ni nani hizo tunaziita kwa bridge hizo, unajua kuna eneo fulani hivi unaweza kufika mtu akawa either amepata shauku kubwa kwa sababu amerap vizuri au yuko down, kwa unamweka unajaribu ku level up hiyo game yake hiyo na game yenu, kwa sababu mwisho wa siku sisi tuna entertain watu, ni namna ambavyo tunavyoonekana. Ushaelewa eh? Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho kimefanyika kwa muda wote huo.
Nimejaribu kukaa na mastaa kadhaa kwenye hatua hizi.
Yeah.
Wengi wamekuwa wakikutaja taja sana kwa heshima, yani wana appreciate unachokifanya na kukusifia sana. Lakini moja kitu ambacho nilifuatilia kwa kina nikasikia una ukaribu sana na Diamond Platinumz,
Mondi sio kama nina ukaribu naye sana, lakini huwa ninapata salamu zake, niseme sijui hivyo. Huwa ninapata salamu zake like, yo, unajua Mondi anakupenda, appreciate ambacho unakifanya, ni fan. Unajua mimi bwana, mimi nisikufiche mwanangu, mimi Mungu kanijalia kitu kimoja. Mimi nimekuwa nashabikiwa na watu ambao almost industry nzima wanapenda tu ambacho mimi ninakifanya, kwa sababu sijawahi kwanza kuwa mtu ambaye ni copy ya mtu, sijawahi ku sound kama mtu mwingine, sijawahi kuwa na makundi. Nimekuwa ni mtu ambaye natoa support katika kazi yangu kadiri ninavyoweza. Kwa hiyo sio kama labda ni mtu wangu wa karibu sana, lakini ni mtu ambaye salamu zake huwa nazipata. Na uzuri ni kwamba watu wa WCB wana chain nzuri ya kuwasiliana. Mimi nawasiliana sana na Ricardo Momo kuliko Diamond, mimi binafsi.
ambaye ni kaka wa Diamond sasa.
Of course, yeah. Yaani ni mwanangu, yani unajua ile sana Momo. Kwa hiyo nikitaka kujua chochote kuhusiana na Mondi napitia kwa Momo, mimi hapa binafsi.
Okay. Vipi Alikiba naye?
Kiba ni mwanangu wa mimi kuwasiliana naye moja kwa moja. Kiba ni nikitaka kuwasilia, kwa mfano mimi nikimwambia mtu yeyote katika timu ya Alikiba na shida na Kiba, Kiba hatakubali mpaka mimi nimcheki. Hawezi, yani hawezi akamsikiliza mtu yeyote kuhusiana na swala langu, lazima aseme kwa nini JR hajanicheki. Ni mwanangu katika level hiyo, yani ni yule mtu ambaye tupo hivi, tunazungumza vitu vingi, sometimes tunashauriana mambo mengi. Nikimhitaji Ali ni mwanangu katika level ambayo last time tumefanya interview na Ali na Tommy Flavour, nadhani umeiona ile interview, nilimhold almost dakika 15 nilikuwa kwenye meeting. Amenipa hiyo, yani ni mtu ambaye anaweza akafanya hicho kitu kwa ajili yangu, akasimamisha kikao kwa dakika zaidi ya nusu saa ili tu jambo langu lifanikiwe.
Ina maana kuna manufaa makubwa. Okay, mimi najua licha kwamba wewe una upekee wako kwenye industry ya utangazaji, lakini naamini wasanii kama kina Madee, kina Dogo Janja ni wanao sana hao.
Sana. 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 Tena kama au yani hatari. Au ni familia. Madee na Dogo Janja wale ni familia. So wanangu ni familia yangu.
Okay. Vipi, umesikia kinachoendelea Arusha huko? Risasi. Na taarifa jeshi la polisi ikasema kwamba alikuwa anajihami. Labda unaweza kutupa experience yako the way unavyomfahamu Dogo Janja alivyo, akiwa na hasira ni mtu namna gani, akipaniki anakuwa ni mtu namna gani?
Unajua mimi hiyo taarifa imenishtua kwa sababu Janja katika maisha yangu yote ya mimi na yeye sijawahi kuhisi, yani sijawahi kuhisi kama Janja unaweza ukamchukiza katika level yeye kureact hivyo, cha kwanza. Cha pili ni mpole sana, ni mtu ambaye he's a funny guy. Unaweza ukaenda serious yeye akacheka. Sasa mimi nilikuwa kilichonitisha ni walifanya nini mpaka wakatrigger hiyo reaction kutoka kwake. Yaani hicho ndo kitu ambacho kimenifanya nimefikiria sana kwamba Dogo Janja alikuwa katika situation gani mpaka akareact ambavyo alivyoreact. Na huenda mimi ni katika watu wachache sana kama ni wengi ambao ripoti ya polisi moja kwa moja nimeiamini, kwa sababu sijui, sidhani katika mazingira ya kawaida Dogo Janja inaweza ikamtokea mimi mpaka akareact hivi. Unless otherwise nadhani alikuwa ametishiwa. Kuna kitu tu, kuna kitu, yani kuna kitu tu, sio bure.
Mara watu wanasema kwamba ule jamaa kwanza hata Arusha sio anakaa sana, kwa sababu yeye alikuwa ameenda tu kuimba pale Triple N, akakutana na kina Madee akamchukua. Baada hapo maisha yake akawa Dar es Salaam, wajua watu wa Arusha. Lakini pia kuna wengine wanajaribu kusema kama udiwani ndo anagombea ndo hivi, je, akiupata itakuwaje? Si atadhuru sana wananchi. Watu design hii una nini cha kuambia labda pengine?
Sasa hivyo vitu ni vitu vinazungumzwa kwa sababu sisi wao watu wa Arusha kama wanasema hivyo, na sisi washikaji zake wa Dar tunasema Janja anakaa sana Arusha kuliko Dar, na sisi sasa tulioko Dar tunamtafuta Janja mara nyingi yuko Arusha. Na hii ni fact, yani ni kitu ambacho huwezi ukakificha. Janja anaishi sana Arusha kuliko Dar es Salaam. Yani 75% ya maisha ya Dogo Janja yapo Arusha kuliko Dar es Salaam. Dar akija anakuja tu kwenye kazi, media tour, ka release wimbo, ana show, kaalikwa, ana mikutano, anataka aonekane katika sehemu fulani, huyo Arusha. Na hawezi. Na Dogo Janja yani hata ajikaze vipi, sidhani kama anatoboa miezi miwili Dar. Yaani kwamba mimi sasa ndo naamua sasa hivi, yani kwamba wasikiliza mwanangu chali yangu, yani hapa sisi tuko Dar tumepiga kambi wiki 3. Manyoya. Yaani wiki 3 unyoya. Bwanangu kwa pia ya brother sikiliza nitarudi baada ya wiki 2. Ikogo hivyo. Kwa ni mtu ambaye ile Arusha anaipenda sana. Kwa hiyo katika hilo eneo nadhani hiyo tuifute hiyo dhana. Lakini kusema kwamba ndo anaelekea kwenye udiwani ka react hivi. No, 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 no. Mimi bado nauliza Dogo Janja ambaye ni mpole vile, wamewezaje kumtrigger mpaka ka react hivyo?
Labda kwa mtu ambaye anatazama hapa, kwa sababu mimi najua watu wa Arusha pengine wanakusikiliza hapa muda huu, kwamba unavyosema kwamba ni mpole, unathibitisha vipi kama Dogo Janja ni mpole?
Sasa mimi simeniuliza kulingana na mimi ninavyoamiliana naye, kwa sababu mimi na Dogo Janja tuna maisha yetu. Ushanielewa? Mimi na Dogo Janja tuna maisha yetu, na kuna namna huwa tunakaa tunazungumza vitu vingi. Sijui unanielewa? Kwa hiyo katika maisha ambayo mimi nimeishi na Janja miaka yote zaidi ya miaka 10 sasa, kwa sababu Janja nimeanza kufahamiana naye niko mkoa before sijaja Dar es Salaam, bado natangaza niko Tanga. Ushanielewa?
Kwa katika hiyo zaidi ya muongo mmoja, huyo mtu sijawahi hata kumuona mbele yangu akiwa na react negative. Yani sijawahi kumuona amepanic. Na sisi kumbuka ni vijana, tumepitia stage ya ukuaji pamoja. Kwa hiyo unaelewa nikisema stage ya ukuaji pamoja, kwa maana kuna vitu vingi vimetokea, mtu unaona kabisa mwanangu anaweza akahandle situation. Sijui unanielewa? Kwa hiyo na watu wa Arusha wasisemewe. Unajua nimekuja kugundua kitu kimoja. Watu wa Arusha ni kama wanataka kutengenezewa njia ionekane kwamba watu hamna. Kwa sababu mimi kwa wanangu ambao ninawafahamu kutokea hii town, sijaona ile pressure ya kusema kwamba Janja amereact kizembe. Sijaiona hiyo. Watu wengi wanahisi kwamba alikuwa ni mwanadamu ambaye maybe alikuwa yuko under pressure. Kuna msukumo fulani ulikuwa katika eneo ambalo lilimpelekea yeye akareact hivi. Na kitu kingine mzee, Arusha sio Dar es Salaam. Arusha sio Dar es Salaam. Arusha sio Dar es Salaam. Kuna namna ya kuweza kuishi Arusha na kuna namna ya kuweza kuishi Dar es Salaam.
Sasa ni namna gani ya kuishi Arusha?
Yaani kama hivyo, unajua sisi Dar es Salaam sisi maneno ni mengi. Vijana wengi wa Arusha bado wapo katika zile mentality hard kidogo. Yaani ni watu ambao unajua chali yangu mimi nikisema nitafanya kitu anaweza akafanya kweli, haongei kukufurahisha. Watoto wengi wa Arusha hawaongei kufurahisha watu. Sasa sijajua kilikuwa kinajadiliwa nini hapo mpaka likatokea hilo ambalo lililotokea. Na hisi lilitokea baada ya watu kupishana maneno, au nahisi lilitokea baada ya watu kuonesha sasa kwamba mimi nasogea. Unajua hilo eneo hilo. Sijui kama wewe umetoka katika mitaro ambayo sisi tumetokea, lakini ni maeneo ambayo yametuacha wengi na makovu. Sisi ambao tumetoka huko mitaani huko, Mungu akatujalia sasa hivi tumekaa hapa tunahojiwa. Ukituuliza mimi tu kwa haraka haraka hivyo vitu unavyovizungumza hivi vya mitaani, umeona hizi alama hizi? Unaona hizi alama hizi? Ni vitu vya ni vurugu vurugu zetu za mitaani hizi. Wewe huna shehe wangu, wewe ulipata ajali ya gari tu. Tuulize sisi, when the pressure is on ni hatari. Sijui unanielewa?
Okay. So JR, kuna huu mkanganyiko unaoendelea, nadhani unauona baina ya Mbosso, Diamond Platinumz lakini pamoja na Official Baba Levo ambaye sasa hivi ni anagombania ubunge huko Kigoma. The way ninavyojua mimi najua ni mshabiki wa muziki mzuri, ni mshabiki wa melody nzuri. Vipi kauli yako kwenye hili? Sasa ni tuanzie kwa Mbosso.
Kwa Mbosso, unajua mimi ili swala nalizungumza kwako, mimi nimelikwepa, sijaliposti. Yani niliposti kama siku mbili hadi kwenye page yangu nikaachana nalo, kwa sababu kila nilivyojaribu kufikiria Mbosso na Diamond wanajibishana katika level ile, kila ninapojaribu kufikiria natamani kufikiria tena, yani natamani kufikiria tena kwamba kuna nini, kitu gani kimepelekea haya yote tunayaona ghafla hivi, kwa sababu sidhani kama Mbosso ana mwaka mmoja tangu atoke WCB. Achana na kutangaza nimetoka, kuna zile kwamba ndo katoka sasa, yani sisi labda tulikuwa hatujui, kuna vitu vingine tu viko chini chini huko, watu wanaanza ku vikao vile tunamalizana vipi na nini, sidhani kama kuna mwezi mmoja, lakini ghafla watu wamefika kwenye ile level, yani kila mtu anajaribu kumzungumza mwenzake kana kwamba wewe unajua wewe sio lolote, mi noma, yani wewe hamna kitu, mi noma yani. Alafu pia kuna nani moja niliiona nikacheka sana. Mbosso anajaribu kumzungumzia Diamond, kaka yangu. Unajua hata ile Diamond Platinumz boss wangu. Sijui kuna namna kaka yangu. Sasa mkubwa naye akiona da kijana naye ananiita kaka tena sasa hizi. Simba la Masimba Dangote. Kwa hiyo yani ni situation ambayo iko very controversial. Yani I say inatatiza. Inatatiza sana. Ile situation inatatiza sana. Na mwanangu Baba Levo anaga noma, yeye kashalitibua kama vile kayatinganya, afu katulia za kikando tena anasikilizia. Ushanielewa? Watu ndo wamebaki hapo katikati sasa hivi, juu ile bato ile, oya mimi nakwambia ile bato sio ya uongo. Ile bato ya Mbosso na Diamond, msijidanganye tu pale kuna kiki, hamna kiki wala snare, ile ngoma imewaka.
Imewaka kweli.
Ile ngoma imewaka. Ile ngoma imewaka. Na kinachoweza kuifanya ile ngoma ikakaa sawa ni busara tu za wale wawili, wakae chini Wazungumze, waweke vitu vyao sawa.
Kwani kwa upande wako wewe unaionaje Power?
Ni ngoma kali. Hawa ni mega hits. Unajua kuna hit song na mega hit. Ile ni mega hits. Imefanikiwa kuwa katika nyimbo ambazo zitaacha athari kubwa kwenye kiwanda. Sio tunafanya vizuri sasa hivi. Ishaingia huko.
Kuacha athari kubwa kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava.
Kabisa.
Eh bwana we.
Mimi nakwambia. Pao usitegemee eti kwamba ni ngoma eti inapita. Ile zile hazipitaji zile. Ile ishakaa ile. Ile ndio ishakaa, ishakuwa hit ile, ndio imeisha ile.
Power.
Sasa kama kuna mtu alichangia mawazo yake, anaomba credit, angalia ni namna ya kuwapa watu credit.
Okay. So sasa hivi ni kwamba uko East Africa Radio unatangaza pale kwenye Planet Bongo. Labda kwa mashabiki ambao wanakutazama hapa ambao wanafuatilia, labda utuambie sasa hivi ile ni kuanzia muda gani? Maana watu wanasema ah, jana anatangaza mbona kwenye by saa 7 mpaka saa 8 simsikii. Inakuwa vipi hapa?
Sasa unajua sasa hivi wasilichukulie lile kama lilivyokuwa zamani. Mi unajua hapa sasa hivi nafanya interview na wewe. Ningekuonyesha simu yangu hapa nimemtumia boss na nini message nyingi za kumtaka pia leo niingie kidogo late kwa sababu kuna sehemu naenda, kuna kikao cha kibiashara lakini cha Planet Bongo. Tumeshaaminika kwenye kiwanda. Muda wetu mwingi kuanzia asubuhi mpaka mida ya kipindi, muda mwingi siku hizi tupo kwenye vikao. Huwezi kulichukua, yani huwezi ukamchukua JR huyu ukamrudisha na yule JR wa miaka 10 ambaye alikuwa akiamka anaenda ofisini moja kwa moja. Wewe ni shahidi, mimi nimepigiwa simu sasa hivi, nimemwambia mtu njoo Bongo5 nichukue. Wewe ni shahidi. Sijui unanielewa? Na ukiangalia sasa hivi ndo mida inakaribia. Kwa hiyo hata wakubwa pia wanaelewa. Wakubwa wenyewe wanaelewa kwamba sasa hivi huyu mzee kakua. Kashakuwa huyu, ana watu wengi anawahudumia. Kwa hiyo ikifika hiyo kwani saa 8 mpaka saa 10, kuna ubaya gani? Niwaulize labda wanangu, 8 to 10 masaa mawili tunazungumza. Tukiwa tunapata wasaa, tukiwa mapema, mbona tunawaka tu. Tukiwepo tunawaka.
Sasa watu wanasema oh, sasa na Rich Msafi, alafu ndo ulikuwa ndo kontawa pale, inakuwa vipi, ina balance vipi, ina balance vipi? Maneno hapa na pale wadau tu.
Rich si anawatisha. Unajua Rich anawatisha wenetu. Unajua ukiangalia katika mazingira ya kawaida kwa vijana ambao wamekuja na Rich kwenye industry, Rich ndo anawalead. Tukizungumzia sauti ambayo inawalead hawa vijana hawa ambao ndo wamekuja hii miaka mitano mingapi kuanzia 2020 mpaka leo walioingia kwenye industry, Rich anawalead. Kwa hiyo Rich huwa anazungumzwa, maskini ya Mungu. Rich huwa anazungumzwa kwa namna yoyote ile tu kumdisturb. Yaani kuna namna watu kama wanatengeneza mazingira, wanatafuta inaitwaje, wanatafuta line of weakness ya kuweza kudisturb. Sijui unanielewa?
Okay.
Lakini sisi tunamuelekeza tukiwa naye. Tena yule mimi nashukuru kwa sababu labda asingekuwa Rich Msafi ndio hiyo ilikuwa lazima saa 7 niwepo pale. Ila mtu una uhakika kwamba hapa hata nikiingia zangu 8 8 mdogo wangu tunaondoka fresh tu. Sijui unanielewa?
Okay.
Au wewe nikuulize kitu. Wewe unafikiri asingekuwa mtangazaji mwenye uwezo kama wa yule Rich Msafi na Februari, mimi ningeweza hata kuwa na hiyo jeuri? Hofu singekuwa kubwa hata upande wangu. Lakini sasa mtu huwezi kuwa na hofu wakati unaona kabisa kwamba vijana wanasukuma, tunasogea, ikifika cha mwisho tutawajoin, tutaendelea, tunamaliza. Si unanielewa?
Okay.
Kunayo time brand yako inabidi isaidie kampuni kutengeneza pesa. Kunayo time brand yako inabidi isaidie kampuni kuitangaza. Kunayo time inabidi vyote viwili uvifanye.
Okay. Bana, huyo ni JR Junior mkale kutoka East Africa Radio, inaitwa Bongo5 TV zile funguka kila Jumanne na Alhamisi. Endelea kuwa nasi kwa update zaidi. Nyuma kamera kwa Mbanga TZD.